Bongo, bocha ni guy.
Sikize, siusikize. Siusikize, siusikize babe.
Nasikiza nini? Mbona usiniambie huwezi ishi bila Rosie?
Sikiza babe.
Mbona usiniambie huwezi ishi bila Rosie wewe?
Siwezi sikizi kuishi bila wewe babe. Sikiza, sikiza.
Hebu cheki.
Mbona usiniambie huwezi ishi
Sikize.
Cheki.
bila Rosie?
Hebu ngoja kidogo tu
Unisikize babe.
Eh?
Unisikize babe.
tafadhali. Usimpige, ngoja, hebu ngoja kuelezee.
Mbona usiniambie
Unisikize
Hebu
huwezi ishi bila
basi,
ngoja bila, hebu ngoja
Rosie?
unisikize.
kuelezee.
Unisikize. Unaona mimi najua.
Ananielezea nini? Majuu Na hustle na kulipia rent, alafu unakuja unanicheat.
Ndio maana nakupenda. Sikiza, ndio maana nakupenda. Ndio maana nakupenda.
Ann ni nani?
Eh?
Ann ni nani?
Ah, nimekwambia tu.
Before nifanye actions nielezee Ann ni nani, na usinipatie reasons za ujinga.
Ndio nimekwambia tu. Si unajua nakupenda, si unajua nakudhamini, unaona?
Usinipe reasons za ujinga, sawa? Acha kujirudia, najua unanipenda. Ann ni nani?
Si ndio hiyo sasa, sikiza.
Ann ni nani?
Ann udem ni amekuwa tu beshte, lakini sasa vile beshte
Beshte unamtumia emoji za maji maji.
Hello, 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 hello people. It's your boy Moha and this Moha Classic TV. Na leo niko ndani ya Brighton Thee PL. Ako pale hivi hospitalini jamani, aliatakiwa na magoons akiwa kwa nyumba yake. So today nimekuja maeneo fulani julikana kama Cabanas hapo hivyo kwa gate ya inaitangwaje airport, niangalie wenye wametoka Qatar, Saudi Arabia na Kenya guys, wako hapo hivyo wenye wametoka majob kwa ndani. Nijua kama nitafanyia kitu inaitwa couple loyalty test. So guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL na tafadhali mjaribu kumwombea a feel vizuri arudi kwa kazi yake. So today niko hapa hivi na Mosia, nataka kuangalia macouples cause naona watu wanatoka 2 by 2 wakitoka kwa gate ya airport. So guys, keep on subscribing. Acheni tufike pale hivi tuone kama utapata moja ama itakuwa aje. So acheni tuende. Anyway guys, nasikianga akisema let's go. Sijui hao watakubali ama itakuwa vipi. Ele, ni ajeni?
Poa.
Fiti sana.
Najulikana kama Moha na kuna show mimi hufanya inajulikana kama Couple Loyalty Test.
Yes. Eh.
Tunafanyanga watu wawili wenye wanapendana, tukipata mtu wawili wanapendana tunaangalia kama wanaweza kuwa loyal ama wako faithful kiplani. Unaona aje hapo? Unataka kujua kama mwanadada wako ako faithful ama huwezi taka kujua?
Unaifanya leo hapa hapa tu ama siku ingine?
Ya venye tuko hivyo naifanya tu hivyo hivyo. Kwa majina unajulikana kama nani jamani? Tuanzie hapo, usione like nimekuapproach so weird bro.
Wow. Wow, mimi wananiita mfalme. Eh, naona mbebisa wangu hapa hivi.
Mi naitwa Mary.
So
Naitwa Mary. Oh. Wa hiyo ni poa zaidi. Mimi najulikana kama Moha, nafanyanga loyal couple test. So nikuulize, unaweza kubali tufanye ama unaona aje?
Yes. So wasema leo
Acha tusimame hapa hivi juu ya magari, director ananiambia hivyo. Tujue itakuwa.
wasema leo hapa ama tufanye leo ama siku nyingine. Unajua hatukuwa tumepanga.
Yeah, na naweza.
Mi niko sawa, mi pangu I'm good to go with it.
Uko sawa? Haya.
So pake
Kwani nikuulize bro, uamini manzi yako nini?
Hapana, sina ubaya. Sina, tunaamini unajua ni vile umetushtukia ndio unauliza, unajua vitu vingine lazima ujipange, lakini
mimi pako so sijui ni aje.
So unajua
basi mimi sina ubaya basi.
So unajua watu wengine wanashtukiwa hivyo kwa huwezi kuja direct uambie mtu nataka kufanya couple loyalty. No. Hapo huwezi choma, unakujanga tu pole pole, unamnyemelea, unamkuja unamwambia nataka kufanya hiyo kitu.
Kweli kweli.
Unaona aje?
Sawa, mimi sina ubaya.
Yeah. So acheni nisimame hapa hivi katikati niweze kuwa sanitize fi proper juu sasa hii uwanja ni yangu, si ndio? Si ndio?
Sawa.
Si ndio Mary? Unaweza nisaidia na simu tafadhali? Yeah, uko na mnyama jamani, nakuambia jamani, uko na nisaidie na yako tafadhali. Ama
Ni sawa.
so nishikie hii.
Ai babe, si unajidoubt. Si unajidoubt.
Mimi sina ubaya, wewe si unajua mimi nakuenzi wewe.
So tukianza hii show bro, acha tuanze hii show bro, nikuulize umedate na mwanadada kwa miaka mingapi pale?
Si unajua mimi nakuenzi mimi. Sasa hii tuko na miaka, sasa tunaelekea miaka 4, tunaenda kufanya anniversary miaka 4, si ndio? Eh, nakumbuka.
Ni ukweli ama anachacha chini ya maji?
Ukweli, tuko na 4 years in dating.
4 years in dating.
4 years in dating. And actually next week on Saturday tuko na anniversary yetu.
Wa? Anniversary ya 4 years.
Ya 4 years.
Oh my days, nakwambia jamani, hapa mwanadada na uboy wamedate 4 good years. Sema 4 good years. Ah, hiyo ni history. Ndio na mmoja anasema eti hapo hivyo wamedate 4 good years, but okay, hiyo ni poa by the way. So nikuulize, ukipata mwanaume wako akicheat pale hivi utafanya jambo lipi pale?
We mi personally ita depend like anachitaji. Unajua kuna ile tu ya kuflirt na madem, but kuna ile yenye unamwona like for real anacheat ile ya kabisa.
Ni kweli.
Na mi pangu like I can't buy that shit.
Ni kweli.
So like mi nikimpata na cheat na nile ile ya kuflirt ni sawa, but ile kucheat
Ile tuseme ile ya kukulana jamani.
hiyo ya kukulana like siwezi kubali. Hiyo siwezi kubali, like I can't entertain that nonsense.
So Bro, umesikia hiyo? Tukipata pale hivi itakuwa fiti. So bro, nikuulize, ukipata mwanadada wako pale hivi anakucheat utafanya jambo lipi pale?
Namuelewa. Mi mwanzo siwezi tarajia atanipata, lakini kila kitu fanyika na sababu, ila lakini unajua itaniuma, ila itaniuma tu, na hiyo pia mi siwezi simama kustili hiyo sababu itaniuma.
Ni kweli. So nikuulize mwanadada, huyu jamaa anakupeanga simu yake, unaingia hapo hivyo ndani unaangalia WhatsApp messages nini nini? Hujashika jamani, ushikangi simu pale.
Sijaishika simu yake. Issue si ati hanipeangi, yes anakujanga na kila simu hapo, but mi najuanga relationship poa ni ile yenye hauguzi simu ya mtu wako. Ni ile yenye like unaguza ukiwa na ruhusa yake. Unajua unaweza guza like upate vitu zingine ushtukie, uanze kugonjeka mara sijui uko na pressure nini nini.
Ni kweli.
Hiyo ndio kitu yenye mi na avoid kwa relationship.
Ni kweli.
Na juu namtrust na sioni kama anaweza ni cheat, so like mi siwezi guza simu yake.
Oh, Ni kweli.
Eh.
So tufanye hivi, tutoke hapo. Acha nataka tuingie kwa simu ya mwanadada kwa sasa tuone kama anaweza kuwa anakucheat chini ya maji ama itakuwa aje, alafu tujue itakuwa aje. Ndio maana niko hapa hivi.
Ni sawa.
So hebu fungua hiyo simu yake tukuonyeshe. Mweke tu password, mweke tu password. Haina, mweke tu password hapo. Weka tu password. Hey, jamani umeweka ma password na kuambia jamani. Unaogopa mtu asiingie hapo. Ndio hii simu yako imetolewa kila kitu. So ingia hapo hivyo kwa messages. Tujionee tutapata nini. Usiogope bro, acha kutense. Hizi mikono zinatetemeka jamani.
Wewe wajua unaweza pata kitu ukutarajia basi. Haya basi.
Fungua, fungua. Si mimi nimepotea simu yangu, ufungue.
Naona mpigia simu basi.
Eh,
Haya.
Hivyo nakupigia simu.
fungua.
Ngoja kwanza. Usika. So, acha tuangalie hapa hivi.
Na amezificha kweli.
Hapo kwa messages jamani.
Haya.
Eka password, eka password. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hapa naona Sharon. Naona receive here hivyo mwambie utampigia baadaye.
Hello.
Hello.
Chill kiasi ndakupigia baadaye.
Oh.
Sawa, so acha tuingie hapa hivi naona Naona Brian, ingia tu kwa hiyo chat ya Brian, tuone Brian anasema nini hapo.
Mtu anasema nini?
Brian,
Brian.
are you coming for a job? No, I missed you.
Missed you, missed you too.
Not now. Hivyo hakuna kitu, ni mambo na job.
Kuna kitu hapa, ni mambo na kazi.
Ingia hapo kwa Sharon.
Ati Sharon.
Unajua madem siku hizi wanakula kukula.
Kukula, wanaweza kuwa.
Ama unaweza kuwa unakula pale hivi na mdemu na tujue.
Ah, zi, mi ni straight.
Hatueni straight.
Mi na dating maboys, mi si rainbow.
Unaweza kuwa mtono Sharon. Ndio hapo wana Elvo, basi.
Ingia hapo kwa Elvo. Cheki hapo kwa Elvo. Ingia hapo kwa Elvo.
Elvo ati siku hizi unakuanga wapi?
Elvo. Siku hizi unakuanga wapi?
Ulipata mbabas?
Jamani unatafuta mbabas pale. Hadi ushapata mbabas pale.
Hapana, si unaona ni yeye ameniuliza kama nimepata mbaba.
Umepata mbaba. Unaenda ushago lini? Toka hapo hivyo uingie WhatsApp teke teke.
Wewe tuingie WhatsApp.
Tumalize kozi hadi mimi naona kumeweza kuingia giza hadi mimi nikimbie.
Tuingie WhatsApp hapa hivi.
Ingia hapo hivyo WhatsApp tu nini nayo.
Haya basi, uona wamefunga. Haya niweke password hapo.
Eka password hapa jamani. Eka password hapo. Ni sawa, ni sawa, usitense, usifute kitu. Okay, ingia hapo hivyo.
Ah.
Elvo ndo wa kwanza hapo amepiniwa videdri. Wewe unaitwa nani?
Mimi sijui umenisevaje babe?
Si nimekusave my honey.
Hayani.
Ah, my honey. Okay.
Hayani.
Alafu yeye ako na WhatsApp mbili.
Hebu ingia, hebu ingia. Hao wana WhatsApp mbili.
Eh, so moja nimemsave my honey, hiyo ingine nimemsave Mirei.
Mirei.
According to the, hiyo ni Spanish, Kispanish.
Na mbona hujapini Mirei hapa?
Si nimempin kwa hiyo WhatsApp
Yeah.
Kwa hiyo WhatsApp ingine.
ingine, eh.
Haya, haya sawa.
Oh. Okay, Elvo, Sharon.
Elvo, Sharon.
Marcus. Marcus anasemaje hapo? Hivyo ingia hapo kwa Marcus angalia anasemaje jamani.
Wewe tuone Marcus anasemaje.
Marcus anaweza kuwa na ukulianga huyu mwanadada na ujui.
Marcus. Na sijui unajua wanaume unajua.
Wewe una ban,
Wewe unajua
Anaweza kuwa
hakuna.
Marcus.
anapita na nini hapo hivyo na ujui.
Na hizi maemoji za love hizi.
Marcus anatuma.
Emoji si kitu mbaya, si ni emoji peke yake. Si usome chats uone. Mbona unataka
Okay.
Hivyo kuna
kuoverreact?
Okay, Marcus.
Marcus. By the time utoke shule uliendanga wapi? Are you still schooling?
Siku hizi niko job, siku hizi niko wera, Hapa hakuna kitu hapa.
Jana niko job. Ah, yeye ako job pia.
Huyu mwanadada mimi naona like ako faithful kabisa.
Ni kumaanisha unajua
Hata tungeanza na yako jamani. Tungeanza na yako. Ingia tu hapo kwa phone, usearch.
hebu tuone calls.
Hebu search hapo, search hapo juu, hebu angalia, andika love hapo. Ama babe, andika tu love kwanza.
Acha niandike love, acha na babe, babe,
Anza na babe. Kuna base, kuna Beki, kuna Brenta, kuna Beki.
brick,
Hebu andika love.
love,
Andika love pale.
love,
Kuna Lovesta, Love Lover, Lost Lover.
love, lover.
Oh my days, uko na Lost Lover pale.
Huyo ni best yangu na ni as in ameweka hivyo kwa about yake ya WhatsApp.
Lost Lover nakwambia jamani.
So like mi na saving mtu kulingana na venye umeweka kwa about yako.
So ni ndo ex wako wa vipi?
Zi, hapana, huyo ni best yangu. Hata ukimpigia saizi muulize mi nani kwake. Yeye ni best yangu.
So jamani tusiharibu muda pale hivi.
Unajua siwezi sema kama kuna kitu sababu unajua huyu ametokea majuu majuzi sasa maybe huwezi jua ndio maana
Oh, wezi jua ukweli ya. Na watu wa majua wadanganyanangi wako faithful, acha niwatetee kwa leo.
ako faithful.
So acha jamani, acha hii niweke kwa mfuko yangu jamani. Acha ingia kwa simu ya hapo. Ingia tu kwa messages direct tukianza hapo cause mimi najua wanaume ni wale wale tu. Ingia hapo hivyo kwa messages ya ndio hiyo. Messages za zamani. Kuna ZD, ingia hapo hivyo kwa ZD mara ya kwanza, ingia tu hapo kwa ZD. ZD anasema jambo lipi? I tried to call you. Rudi nyuma kidogo tu. Irene. Kwani uko wapi? Hivyo, uko na? Kwani mliama? Hapana. Hi, hi, morning. Huyu Irene ni nani jamani? Turudi tu hapo hivyo, hakuna kitu mbaya kwa Irene. Huyu Irene ni nani?
Huyu ni mfanya tunafanya kufanya ile mchezo ya kuigiza na yeye, hakuna ubaya. Huyu ni mtu wa kuigiza na yeye, mimi sina ubaya.
Ni mtu kuingiza naye.
Mimi sina ubaya mimi.
Hapa kuna mwanadada anajulikana kama Rosie. Rosie anasema aha, babe, ni save na Redo. Babe, ni save na Redo. Hapa kuna mtu anajulikana kama Rosie. Unaniona director? Anajulikana kama Rosie pale, anasema babe.
I can explain na huyu
Ngoja kidogo tusome tafadhali. Mwanadada, nisome usione kama na joke hapo hivyo.
Babe, ni save na redo. Then akakwambia good night juu umenidanganya.
Utanitumia credo pale.
Ukamwambia night too.
Night 2.
Then later she texted you and akasema rada babe, ukamwambia safi.
Hi.
Akakwambia hi, ukamwambia hi too na ukamuuliza ako wapi.
Ukamjibu hi 2. Wako wapi?
Later akakwambia ako kwa nyumba. Ukamuuliza can you come through?
Can you come through? Endelea kusoma tu hapo chini. Can you come through?
Akakwambia chill kiasi nimalize kufua alafu ninakuja. Ukamwambia
Kuna emoji umevuka hapo.
Kwanza ulimtumia kwanza emoji ya love.
Ndio hiyo.
After amekwambia chill kiasi nimalize kufua,
Director is like unioni vizuri jamani. Unaniona vizuri? Hapa nasoma kitu iko fresh barida hapa.
after amekwambia uchill kiasi amalize kufua, ukamwambia hata usishinde ukifua hizo nguo, nitakutumia pesa ulipe mama fua.
Mama fua.
Yani uko
I can explain. Babe, mimi naweza explain, sikiza.
na pesa za kutumiana alipe mama fua.
Si hivyo vile unafikiria. Babe, si unajua mimi nakupenda. Si unajua mimi nakuenzi yani, unaona?
Zi, nimekuuliza swali.
Na sikiza, naweza explain babe, sikiza.
Nimekuuliza uko na pesa za kutumia, anajita nani? Anajita Rosie.
Aja Rosie.
Unaona like unaona udem ni best, unacheki.
Uko na pesa za kumtumia?
Sasa yeye ni best yangu, alafu alikuwa mgonjwa, sikiza.
Acha nisikujudge mapema. Si ndo tumeanza, wacha tuendelee.
Ndio tumeanza.
Hii inaweza sema actually mna flirt, so wacha tuendelee tuone.
Hata kuna kitu kama hiyo, unaona? Ni best tu.
Rudi hapo.
Hapa naona Ann. So
Ann ameanza huko juu jamani, nianze mambo.
ehe, amekuuliza kwanza, in fact ni wewe umemtext ukamwambia ni aje sweetheart.
Nianze.
Wewe ndo umemtext actually, akakwambia
Manzi yangu, ngoja nikusomee tafadhali. Manzi yangu alitoka, it's like akona 2 weeks hapa hivi amekuwa majuu na kuna venye ananikazia. Si ni sawa? Sitakuja for next 2 weeks hadi arudi. Jamani,
We
Muendelea tu. Endelea tu.
yani mpaka unamuuliza like Akam through.
You come through, eh?
Sikiza, sikiza.
Aha.
Hao wao kuanga tu mabeshte.
Kwani acha nikusomee bro. Kwani umejam? Eh, hapana sijajam. Si ni sawa? Ndio hiyo inaongelelewa hapo hivyo. Tulikuwa tupatane tufanye ile kitu cause last time ulinikausha. What happened? Ehe. Ukamwambia aje? Ukamtumia akakuuliza nini hiyo?
Mnafanya kitu gani na yeye?
Ehe. Ukamwambia aje?
Ilikuwa tu tunafanya tu kuigiza tu.
Ukamwambia
Hakuna kitu.
Mnaigiza nini?
Ona, tunafanya tu kuigiza tu.
Last time alikufail.
you are sweet.
Saizi ni nini ingine mnafanya?
You are sweet. Okay.
Check babe.
Baadaye the game was too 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 good. Nilienjoy venye ulinipea.
Alafu unamtumia tu emoji twa maji maji.
Nasoma kitiko direct, it's like unioni.
Unamtumia tu emoji twa maji maji.
Sikiza babe, sikiza babe, sikiza babe.
Hey.
Si unajua mimi nakupenda. Si unajua mimi nakuenzi.
Najua unanipenda, najua unanienzi.
Lakini sasa unaona huyu mwanadada.
Aha.
Ni vile alikuwa yeye ndio alikuwa ananitaka, alikuwa anaona picha zangu pale mtandaoni anasema, mfalme siku hizi unatesa, siku hizi wafanya nini?
Aha. So mimi like nimeenda majuu na hustle na kulipia rent, alafu unakuja unanicheat.
Mimi unaona mimi najua. Ndio maana nakupenda. Sikiza, ndio maana nakupenda, ndio maana nakupenda.
Ann ni nani?
Eh?
Ann ni nani? Before nifanye actions nielezee Ann ni nani, na usinipatie reasons za ujinga.
Nimekwambia tu. Ndio nimekwambia tu. Si unajua nakupenda, si unajua nakudhamini, unaona?
Usinipe reasons za ujinga, sawa? Acha kujirudia, najua unanipenda. Ann ni nani?
Si ndio hiyo sasa, sikiza.
Ann ni nani?
Ann udem ni amekuwa tu beshte, lakini sasa vile beshte,
Beshte unamtumia emoji za maji maji.
si unisikize tu, wacha kuoverreact.
Naye anakutumia emoji ya cucumber, hiyo ni nini?
Wacha kuoverreact. Sikiza, unajua yeye sijui alikuwa anadai nini.
Si ati na overreact, hii ni kitu iko. Umekuwa ukinicheat na Ann, umekuwa ukinicheat na Rosie, si ndio?
Hapana babe, siwezi.
Niambie ukweli.
Mimi nasema kuna kudunga ukweli.
Sasa na si hapa hivi evidence iko. Si tumeona evidence hapa.
Unajua ni vile singemuignore, singemblue tick, we.
Ati unge muignore, unanicheat na Ann surely.
Siwezi babe, sikiza tu.
Mimi ukiniangalia unanicheat na Ann, wewe uko na kichwa mzuri.
Sikiza tu babe. Sikiza tu babe, sikiza.
Unanicheat na Ann.
Si hivyo, sikiza tu babe, sikiza basi.
Hey, unanicheat na Ann.
Sikiza basi, ona.
Mimi najisacrifice na usipige magoti, usipige magoti juu hakuna kitu yenye mimi sikusamehei, sikusamehei.
Ona basi, sikiza. Sikiza basi. Sikiza, please. Please, sikiza basi. Sikiza basi. Sinisikize basi, usikuwe hivyo, ona.
Na kulipia rent miaka 2.
Ninajua ndo maana aje nakwambia.
Kuna siku ushaifungiwa nyumba?
Kuna
Si unanipigianga simu unaniambia like babe, nisaidie na 5K ni emergency, si ndio?
yes.
Unajuanga ni mara ngapi na azinaumia huko hivyo majuu nikuje like nikusatisfy alafu unanifanyia hivi, si ndio?
Ndio maana basi nasema sikiza, sikiza, sikiza babe, sikiza, sikiza.
Yaani umeamua unifanyie hivi wewe, si ndio? Umeamua unifanyie hivi wewe.
Hebu ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo tu.
Eh?
Sikiza tu, sikiza tu babe.
Umeamua unifanyie hivi. Hebu nipatie reasons tatu.
Si usikize tu babe. Si usikize tu babe.
Reasons tatu zenye zitafanya nikusamehee.
Si usikize tu. Una get? Unaona mimi ni mtu na
Na usiniambie ujinga. Reasons tatu zenye zitafanya nikusamehee.
sikiza, kitu ya kwanza, unajua mimi siwezi ishi bila wewe. Si unajua hivyo? Sikiza babe.
Mbona usiniambie huwezi ishi bila Rosie?
Siwezi ishi bila wewe babe.
Mbona usiniambie huwezi ishi bila Rosie wewe?
Sikiza, sikiza.
Hebu cheki.
Mbona usiniambie huwezi ishi
Sikize.
Cheki.
bila Rosie?
Hebu ngoja kidogo tu
Unisikize babe. Si unisikize babe.
Eh?
tafadhali. Usimpige, ngoja, hebu ngoja
Si
Mbona usiniambie
kuelezee.
unisikize
Hebu
huwezi ishi bila Rosie?
basi, si unisikize.
ngoja kuelezee.
Si unisikize. Si
Ananielezea nini?
Ngoja
Like
unisikize babe.
kuelezee.
nimekuwa nikisafa, nimesafa majuu nikuje nimsatisfy.
Si ngoja kuelezee. Ngoja kuelezee.
Ninajua
Nimemlipia rent miaka 2,
Si
basi
namlipia mpaka shule.
mtu anachitinga kwa na reason.
watu sikiza.
Hebu sikia
Reason,
Sikiza, sikiza.
venye anasema.
nipatie reason basi, mbona umecheat?
Sikiza, sikiza, unajua sasa ulikuwa faa, una get? Na mimi sasa ako ka dry spell jo kakani, lakini sasa ime happen. So wewe kitu tu nisamee tu alafu turudi. Si unajua wewe ndio napenda au mimi siwapendi. Si unajua?
Hapa nimeona mpaka mnaambia na helicopter style. Helicopter style ni gani?
Babe, si hiyo tu, wacha tu iishe.
Helicopter style. Kwanza in fact ni wewe unamwambia.
Si ishe tu.
In fact ni wewe unamwambia.
Si hiyo ishe tu babe, please.
Helicopter style ni gani? Inaisha nini wewe?
Hiyo ishe tu, hiyo ishe tu babe.
Inaisha nini? Mbona unanicheat wewe?
Ni nini?
Unanicheat mimi nang'ang'ana huku na kulipia mpaka rent.
Sikucheat baby.
Wewe alafu unakuja unanicheat nini?
Hebu ngoja, hebu acha ni guy.
Sikize, si usikize. Si usikize, si usikize babe.
Nasikiza nini?
Si usikize hata kama basi nimelearn lesson yangu basi.
Nini nasikiza? Ni nini na yani nimetoka majuu nikuje nikuone alafu unanifanyia hiyo upuzi yote.
Ona. Nimelearn lesson zangu basi.
Lesson gani sasa?
Si basi nimelearn lesson zangu.
Nimekwambia nipatie reasons tatu mbona umenicheat. Umeniambia ya kwanza ni dry spell.
Si ndio babe?
Ya pili umeniambia nilikuwa mbali. Ya tatu ni gani?
Si ndio?
Na hizo ni nonsense unaniambia.
Sasa sikiza.
Hizo ni nini? Hizo ni nonsense.
Sikiza, sikiza babe.
Sema nonsense.
Sikiza, sikiza babe. Ona basi.
Sema nonsense.
Si usikize.
Mbona unaweka mkono?
Si usikize babe. Unajua sikiza, una overreact.
Hakuna cha kuoverreact.
Una overreact babe.
Hakuna si overreact. Unasikia wewe si overreact.
Cheki. Si unaweza ongea tu na yeye na ni mtu umekuwa naye kwa miaka 4.
Sikiza, sikiza basi,
Umsikize venye yako.
Miaka 4
sikiza.
Ni mtu umekuwa naye kwa
Sikiza
nimejisacrifice.
hizo miaka 4.
basi, sikiza.
Nimejisacrifice miaka 4. Amenicheat na mademu wawili.
Cheki bro, mtu anafanyanga hivi tafadhali.
Kwanza anamtumia emoji ya maji maji.
Ufai kuwa unamwambia kwa saa hii, eh? Eti asikize. No, just go down umwambie, you know what, just apologize to your girl.
Una go down nini? Una go down nini wewe?
Just apologize cause hakuna mtu anakuanga perfect.
Wewe una go down nini wewe?
Hakuna mtu anakuanga perfect.
Una go down nini sasa?
Sikiza, sikiza basi, sikiza babe.
Nisikize nini?
Sikiza babe. Si unajua ona basi, ona.
For real na kulipia rent.
Ona, ona.
Mi hata usiniite babe, wewe saizi wewe ni bro kwangu, sawa?
Basi nisamee.
Wewe ni
Nisamee basi.
Just muitishe msamaha.
bro.
Cheki, pia
Wewe ni mtunguya,
Nisamee basi.
akombe tu msamaha.
unasikia?
Nisamee. Nisamee basi.
Wewe saizi wewe si babe wewe.
Cheki, akombe tu msamaha.
Wewe ni mtunguya, unasikia wewe? Wewe ni mtunguya.
Ona basi. Nimekosa ndio. Si unisamee tu basi hiyo story ishe. Alafu
Pangu usiniite babe, unasikia? Sijui babe ni jina gani.
Cheki.
sikiza basi, si unisamee basi.
Sawa?
Cheki, cheki, hebu kidogo.
Sijui babe ni jina gani.
Usimpige tena kwa sababu umempigia ya kutosha.
Sawa?
Cheki, fanya hivi.
Sijui jina babe ni jina gani.
Huyu ni boy wako, cheki.
Sikiza basi.
Usi boy wangu, me it's over.
Just enda, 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 enda usimp for real. Just simp, simp for this girl.
It's over. Imeisha.
Sikiza basi.
Hakuna vile naweza jisacrifice nikulipie rent miaka 2, nikulipie shule, alafu ni cheat na Rosie na anfanya aje?
Ona. I'm sorry.
By the time nasema nikufika kwa nyumba.
I'm sorry. Ona, I'm sorry.
Sawa?
I'm sorry babe. Ona, I'm sorry. I'm sorry.
It's like unaona sijui ni nini naongea.
Just give me another chance. Nipatie chance ingine.
Sawa?
Usifanye hivyo, usinifanyie hivyo. Si unajua tumetoka mbali. Si unajua mimi na wewe tumetoka mbali.
By the time nasema nikufika kwa nyumba, uko umepack vitu zako na umetoka.
Sikiza, si unajua tumetoka mbali.
Sawa?
Sikiza, usinifanyie hivyo.
Changamka bro.
Usinifanyie hivyo.
Changamka bro, changamka, sawa?
Usinifanyie hivyo. Si unajua tumetoka mbali.
Enda uchukue vitu zako utoke. Mimi sitaki kukuona.
Sikiza, tumetoka mbali mimi na wewe.
It's over.
Ona, tumetoka mbali mimi na wewe.
It's over me and imeisha.
Tunaweza anza tena, alafu ona, tunaweza anza tena.
Imeisha. Tunaanza nini?
Please, unajua hizi ni vitu zina happen.
Nime waste 4 years. Nime waste 4 years na wewe.
Siwezi pata dem mrembo kama wewe. Siwezi pata dem mrembo kama wewe.
Omba msamaha bro, omba msamaha, omba
Mbona ukufikiria hivyo?
Please, wewe nisamee tu.
msamaha bro, omba msamaha.
Mbona ukufikiria hivyo
Siwezi pata dem mrembo kama wewe.
Unatoko, unatoko bro, omba msamaha hapa hivi.
ukinicheat?
Siwezi pata dem mrembo kama wewe.
Mbona ukinicheat hukufikiria hivyo?
Nisamee tu. Wala sitarudia tena.
Ukufikiria like, hebu niangalie.
Hapana, ni kierere tu ya dry spell ndio ilinisumbua.
Hebu niangalie. Ni nini sikupeangi?
Kierere tu ya dry spell. Hakuna, uko fiti, kila kitu unanipatianga.
Ni nini sikupeangi?
Uko fiti, malavidavi yako imeweza kabisa.
Sina kupatia kila kitu. Nakupea attention, si ndio?
Ndio, pesa, kila kitu, kila kitu.
Na kusupport na kila kitu. Na kupatia mapenzi alafu unanifanyia ujinga kaa hii. Bro, changamka.
Nikashetani tu kidogo.
Enda uchukue vitu zako.
Nikashetani tu kidogo, sikiza.
Amka, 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 amka. Enda uchukue vitu zako utoke.
Sikiza. Ni shetani tu kidogo.
Na usiongee nikiongea, sawa? Nimesema amka, enda chukua vitu zako na utoke.
Kwani kuulize mwanadada, hebu hata niingilie hapo hivyo.
Sikiliza basi.
Kuna kitu ushamfanyia mko mbai hapo hivyo awali, sikukuuliza huyo.
Nani? Hakuna, like nimemfanyia kila kitu.
So anakaa kwako hadi sasa hivi.
Anakaa kwangu.
Hey bro jo.
Saizi anakaa kwangu kwa sababu nilikuja. But ako na nyumba yake, mi nimemrentia hao, one bedroom.
Ni wewe unalipa.
Nimemlipia rent for 2 years.
Ndio maana kuita wewe ni mtu important.
Namlipia shule. Hakuna kitu yenye simfanyii.
Cheki, ndio maana nasema wewe ni mtu important.
Namfanyia kila kitu. So mi acha niseme like wewe nikikuangalia ni pesa zangu tu zimekuweka hapa.
Tafadhali sikiza. Tafadhali.
Hii tisho hadi ni mimi nilikubuyia.
Tafadhali si do. Najua nakupenda babe, si unajua hivyo. Usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo. Usitake tu text isifanye love yetu iishe babe.
Changamka utoe. Changamka utoe shati. Nini tunasumbua? We tusisumbuane, sawa? Hebu amka. Amka.
Love is fine. Umenisamea babe.
Amka.
Umenisamea?
Amka.
Eh?
Mi hadi kiatu in fact unafaa utoe.
Umenisamea?
Juu hizi vitu zote naona kama ni mimi nilikubuyia.
Please, mimi I promise nitakuwa tu mtu mzuri kuanzia leo.
Ah,
Sikiza, nitakuwa tu mtu mzuri kuanzia leo. Ile kitu tu mimi nitakuonyesha tu mapenzi ya kawaida na sitakucheat.
mi hakuna kitu yenye.
Simu yangu itakuwa yako kuanzia leo.
Imagine sioni kama kuna shit zenye nafaa kubuy hapa.
Siwezi pata dem mrembo kama wewe. Si wajua, tafadhali tu.
Unaona ukinicheat ungejua hivyo.
Au nimekwambia tu ni kierere tu ya dry spell ndio imenisumbua.
Hata mimi nipatie fungu zangu. Juu inaonekana hutaki kwenda kuchukua nguo zako, so it's over na usiniite babe.
Sasa babe, sikiza, si
Sawa?
sasa
Usiniite babe, sawa? Kuanzia saa hizi ni consider kama sister yako, sawa?
nielewe tu. Nielewe tu.
Sawa? We ni bro kwangu, nasikia? Mi si man.
Babe. Jamani.
Fuata mtu wako bro, atakuacha walai.
Babe.
Enda usimp tu. Bro, enda usimp.
Babe.
Enda usimp bro.
Babe.
Cheki. Si tu msikize tu for once walai.
We, nimekwambia usinifuate, sawa?
Msikize tu for
Na
Jua, nisikize
once.
usiniite babe, sawa?
tu.
Azuni mtu wako, sisi taka muachane design.
We ni bro kwangu, mi si manzi
Nisikize tu.
Sisi taka
yako,
Usifanye
muachane design tafadhali.
unasikia?
tumetoka pale tukiwa na my ideas.
Mi si manzi yako,
Unaona?
Umetoka kwa jia.
unasikia?
Unaona?
Mi si manzi yako.
Sikiza, tumetoka pale, sikiza, tumetoka pale tukiwa tunapendana.
Hizo miaka 4 zimeisha hivyo, sawa?
Unaona hii yenye imehappen hapa tu, labda ni Mungu ametuonyesha like kuna kitu mbaya ilikuwa inaendelea hapa.
Mungu ametuonyesha nini?
Una get?
Acha kuingiza Mungu hapa, sawa?
Una get?
Mimi na wewe it's over.
Kuna kitu mbaya ilikuwa inaendelea hapa.
It's over.
Please, nipatie tu chance. Sikiza, I will do it.
Hakuna chance yenye za kupatia.
I will do it better. Nipatie tu chance.
Ikiwa ni miaka 4, miaka 4 na umenifanyia hivi.
Unaona? Ninajua. Na si unajua tumego
Na nikikupatia lifetime yangu yote utafanya nini?
mimi na I promise nitakuwa the best man there is. Nitakuwa the best husband there is.
Ungefanya hivyo, una hivi venye sasa saizi una reason, unge reason hivyo ukienda kunicheat.
Nimekwambia tu ni kierere tu ya hapa na pale.
Imagine mi sioni reason ya kumsamehea.
Please tu, tafadhali tu.
Sioni, hakuna vile naweza msamehea.
Tafadhali tu. Ona, mimi nimesema kuanzia leo simu yangu itakuwa tu ni yako.
Hakuna. Like mi nimesafa nikiwa abroad.
I understand.
Nikuje nimprovidie, nimlipie rent, nimlipie shule, alafu narudi
Sawa, mimi najua ni ngumu.
I understand.
shit, hebu
Najua ni ngumu.
I understand.
niache.
Cheki tu.
Mimi usiniite babe.
Wewe basi tusikizane basi.
Sasa najua nimekuumiza roho, si ni ukweli? Lakini naomba tu chance, I can make it. Naweza ifanya, naweza ifanya.
Mbona ukuone hivyo?
Nimekuambia tu hizi ni vitu tu, ni kiherehere tu ilinisumbua, mimi hadi sijui. Tafadhali tu. Nisikize tu.
Zi.
Kama kuna kale karoho tu kamebaki kadogo.
Usiniite babe, sawa? Usiniite babe. Na nisahau.
Usikuwe hivyo. Please. Hey.
Wa sijui hapa naweza saidia kivipi. So guys, please make sure you comment nijue kama nitarudia watu ama itakuwa aje. Thanks for your time by the way. As you can see venye imeenda, hawa watu wametengana vibaya zaidi. Sijui kama watarudiana ama itakuwa aje, cause huyu demu amekuwa akidate na huyu jamaa for good 4 years akiwa abroad, ndo ameingia Kenya in last 3 weeks na amepata jamaa wake pale hivi akicheat. So guys, tafadhali let's be loyal, cause mi nimeingia kwa ground na kama uko hapo hivyo na cheat lazima nitakukujia na nitapatana nawe. So tafadhali make sure you comment na you pray for BrightonTheePL. I'm the host for hadi akue poa. Thanks for your time guys. Bye bye.